Wanachama wa chama cha ushirika kama tulivyosema kwamba wao ndio wamiliki wa chama. Chama ni cha wanachama. Kwa hiyo lazima wanachama washiriki kikamilifu kwenye zoezi zima la uchaguzi. Maanake ni kwamba kwanza wanachama wajitokeze wachukue fomu za kugombea. Wakati mwingine kuna watu wazuri ambao wamekaa kule kama wanachama, hatuwajui. Sasa namna pekee ya kukufahamu ni wewe kuchukua fomu, jaza ile fomu ili tuweze kuona kwamba okay, tumepata watu 20, watu 100 ambao sasa tunaweza tukawa na namna nzuri ya kufanya vetting na kupata watu wazuri. Sasa ukikuta chama wameomba watu 10 na mnataka viongozi 7, kwa mfano viongozi wa bodi wanatakiwa 7. Sasa ina maana hatuna namna, yani choice haipo. Sasa tunaomba wanachama wachukue fomu za kugombea ili tuweze kupata viongozi wazuri wa ushirika. Lakini pia hawa wanachama lazima washiriki kwenye uchaguzi kwa kuhudhuria kwenye mikutano, kwa sababu sasa hivi tunaenda kuwa na mikutano ya uchaguzi. Sasa unaweza kukuta wewe ambaye unamjua mtu vizuri haukuja kwenye mkutano. Mwisho wa siku ni kwamba unakuta aliyechaguliwa unajua kabisa kwamba ana makando kando, ana mapungufu. Lakini kwa sababu haukuwepo, haukushiriki kwenye lile zoezi, basi mwisho wa siku unampata kiongozi ambaye anakuja kukuingiza kwenye hasara au anakuja kuwa ni kiongozi ambaye sio mzuri kwenye chama chako. Kwa hiyo tunaomba wanachama wote wa vyama vya ushirika wahakikishe kwamba wanashiriki kikamilifu katika zoezi zima la uchaguzi kwa kupiga kura, kwa kuchukua fomu na kushawishi wenzao kwenda kwenye vikao vile au mikutano ile mikuu